Hallelujah. Hallelujah.
Tuangalie kumjaribu Mungu ni nini hasa. Maana ya kwanza ya kumjaribu Mungu ni kutaka au kumlazimisha Mungu ajithibitishe ili hali tayari amekwisha jidhihirisha. Yaani unataka Mungu ajithibitishe tena na tena ili hali amekwisha jidhihirisha kwako. Amekwisha kuambia niko pamoja na wewe, lakini wewe unatia shaka kwamba hivi ni kweli yuko pamoja na mimi? Kama yuko pamoja na mimi, hebu afanye hiki. Amen. Kwa hiyo kumjaribu Mungu ni kutaka au kumlazimisha Mungu ajithibitishe ili hali tayari amekwisha jidhihirisha. Lakini maana nyingine, yaani ni pale ambapo unakuwa umeshajua uweza wa Mungu na umeshuhudia matendo na nguvu zake, lakini unashindwa kumtii na kutokumwamini. Umeshajua uweza wa Mungu na umeshuhudia matendo na nguvu zake, lakini unashindwa kumtii. Umeshaona kabisa, umeshashuhudia kabisa, umeziona nguvu zake kabisa, lakini unashindwa kumwamini na kufanya nini? Na kumtii. Anapokuambia hata kama hausemi, lakini utii. Maana nyingine ni kuwa na mashaka juu ya Mungu licha ya ushahidi wa kutosha na uaminifu wake kwako. Hivi kweli atafanya? Hivi kweli atanisaidia? Hivi ni kweli nitavuka jambo hili? Hivi kweli nitafika mbinguni? Kiufupi na kwa maana ya jumla, sasa tuiweke katika neno hili moja, ya kwamba kumjaribu Mungu ni kutokumwamini Mungu. Yaani kumjaribu Mungu ni kukataa kumwamini au kumtii licha ya matendo makuu na uaminifu wake kwako. Na hili limezungumzwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 3. Hebu twende tukasome kitabu cha Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3, tuanzie mstari wa 7 mpaka mstari wa mwisho. Ninaomba unisikilize kwa umakini. Hapa sasa uongeze umakini kusikia Mungu anachokufundisha. Tuanzie mstari wa 7. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu, anasema sasa Mungu, waliponipima, kumbe walikuwa wanampima Mungu, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa hawakuzijua njia zangu. Kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Tumeona kule. Angalieni ndugu zangu, haya maonyo ni hatari, ninaomba uyashike sana. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu, unaitwa moyo mbovu wa kutokuamini, wa kutokufanya nini? Kumbuka anarejelea kila ambacho wana wa Israeli walifanya kwa kumjaribu. Kumbe walikuwa hawaamini, kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Matokeo ya kutokumwamini Mungu ni kujitenga na nani? Na Mungu aliye hai. Anatuonya, anasema ndugu zangu hapa katika kanisa la Bwana, angalieni usiweko moyo mbovu kati yenu. Watu wa Mungu wote mlioko hapa, usiweko hakiki, usiweko moyo wa kutokumwamini Bwana kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo. Tufanye nini? Tuonyane. Ina maana yeyote asiyekubali maonyo, huyu sio wa Bwana, amejitenga na Mungu. Ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kumbe dhambi inafanya nini? Inadanganya. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tunahesabiwa kuwa wana wa Mungu kama tukishikamana na namna tulivyoamini tangu mwanzo mpaka mwisho. Sio hapa katikati tuingize mashaka na wasiwasi turudi nyuma. Hapana. Mstari wa 15, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Ni akina nani? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Ni akina nani? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Mstari wa 19 ni muhimu. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Ndio maana nimekuambia kiufupi, kumjaribu Mungu ni kutokumwamini nani? Tutakwenda kuzungumza kwa uchache. Hebu tuende sura ya 4 hii hii Waebrania.
Tusome maandiko machache. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, ikiwa bado tuna ahadi sisi, mimi na wewe, anasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Anasema ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu. Jamani, kanisa la Bwana, mimi ninawapenda. Mimi mchungaji wenu Bwana aliyeniweka hapa, ninatamani sana sisi pamoja na watoto wetu wote tuweze kuingia huko. Ndio maana tunajifunza hivi vitu vya kina. Kazi yako ni kutii tu. Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, na hata sasa tunahubiriwa, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Anazungumza sana kwa habari ya kufanywa ugumu moyo. Usifanye mgumu moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo inakaa imani. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mtu mmoja alinifundisha akasema hivi, unajua kwa Mungu kuumba siku sita na kupumzika siku saba, ile siku ya saba ni unabii wa ile siku tutakayoishi pamoja naye. Yaani ile siku ya saba iliyobakia ni unabii. Na kimsingi kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza, kwa sababu Biblia kuna vitu vingi vya kiroho imezungumza bila kuweka wazi. Anasema siku moja kwa Mungu ni miaka, amen, na imebakia raha moja, raha siku moja ambayo ni siku moja ile ya Sabato, imebakia raha ya nini? Ya Sabato. Na siku moja ni miaka 1000. Na Biblia inasema tutakaponyakuliwa tutakuja kutawala na Bwana miaka 1000. Raha. Kuna kitu hapo unaweza ukakiunganisha, si ndio? Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Bwana, lakini linaweza likawa pumziko la milele. Tunapumzika pamoja na Yesu, tunakaa pamoja naye, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostahili katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Je, mtu anamjaribuje Mungu? Au unaweza ukasema, je, ninamjaribuje Mungu? Basi tunapojifunza kwa habari yao, ina maana tunakuja kuapply ama kukitendea kazi kile tulichojifunza kwetu. Anasema tusitazame kibanzi kilichoko ndani ya jicho la wana wa Israeli, bali tuitazame boriti. Sisi au mimi sitamani kuhubiri kama historia. Ndio maana mtu mwingine anapoona somo hili anadhani mimi ninahubiri habari za historia za wana wa Israeli. Chochote ninachokisema ninatamani tujifunze. Je, katika hicho Mungu anataka tufanye nini? Maana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa na kwa kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu anamjaribuje Mungu? Jambo la kwanza, twende haraka. Kutokuamini ahadi zake. Kutokuamini ahadi zake. Mungu amekuahidi, halafu wewe unashindwa kuamini kila alichokuahidi. Kama jinsi wana wa Israeli Mungu alivyowaahidi ya kwamba nchi hii nimewapa ninyi, lakini wao walipoona yale majitu, ile ahadi ya Mungu ikavunjika ndani ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ukikutana na ukubwa wa namna gani. Na ndio maana kuna watu wengine usiku walipokuwa wamelala, Mungu aliwaonyesha wanahubiri watu wengi, lakini alipoamka akajikuta yeye anavyojitazama anaona ni tofauti. Akasema hivi. Kwa mfano, Mungu amesema nitakuwa pamoja nanyi, lakini mtu anasema moyoni, siamini kama Mungu yuko pamoja na sisi. Unaweza usiseme kwa sauti, lakini moyo wako unapingana na kile kinachozungumza. Yaani Mungu ameshakwambia, mama mchungaji, niko na wewe, hii ndoa nimekupa ni ya kwako. Linatokea jambo moja, Mungu kweli, yaani kama ungekuwa nami hili na hili ingekuwa hivi na hivi. Na maana wewe unamjaribu Mungu kwa sababu hauamini ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza.
la namna mtu anavyomjaribu Mungu. Fikiria ni kitu gani ambacho Mungu alishakwambia kabisa, akakusemesha mtumishi Samsoni, iwe katika ndoto, iwe kwa unabii, ama kwa maono na kwa namna yote, au kwa neno. Mungu akisema, amini kama alivyosema, hata kama haujaona kile alichokisema kimekuwa. Shetani asikuhubirie yale unayoyatazama, na mara nyingi shetani huleta mambo hayo yafunike kile Mungu alichokisema, na ahadi ya Mungu haitaanguki kamwe. Anasema Mungu analiangalia neno lake apate kulifanya nini? Yaani katika vitu ambavyo Mungu yuko serious navyo, ni kitu gani alishawahi sema juu ya maisha yako? Yuko serious, anakitendea kazi. Mungu sio kigeugeu kama sisi wanadamu tunaosema nilikuwa nakutania mwaya. Hajawahi tania. Anaposema niko na wewe amemaanisha. Ulishaiona Mungu kipofu anakuja anasema nilikuwa nawatania tu kanisa la mahali hapa mama. Na jambo hili tunajifunza kwa baba yetu wa imani Ibrahim. Kwa nini alihesabiwa kuwa na imani? Hebu fikiria Samsoni. Mungu anakuja, haujawahi kutana naye, haumjui, hauna historia ya kuwa naye, anakuja anakuambia toka uende mpaka nitakapokuambia. Alafu wewe unaamua kutoka bila kuhoji, unanipeleka wapi? Ninapitia wapi? Nitasafiri kwa muda gani? Niende na nini? Toka. Alafu akatoka. Alafu akaenda kwa imani pasipo kuangalia watu wa nyumbani kwake, pasipo kusema nimemwacha baba yangu Tera. Hapana, akaamua kutoka, akaenda asikokujua. Kutokuamini ahadi za Mungu ni kumjaribu nani? Bwana ameshakwambia kabisa, mahali hapa mwanangu nimekuleta unitumikie, na mahali hapa nipo. Shikilia hiyo ahadi. Hata kama ukiona mtu mwingine amejichanganya, unaona hatendi kama unavyotaka, maana kuna namna unataka lakini kuna namna Mungu anataka. Wewe shikilia kile Mungu alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi shetani anayatumia mazingira kuvunja moyo na kuondoa. Jambo la pili, namna ambavyo tunamjaribu Bwana, kumlazimisha Mungu athibitishe uwepo wake. Yaani mtu anamlazimisha Mungu athibitishe uwepo wake. Kwa mfano, Mungu kama upo, fanya jambo fulani ili nijue kwamba upo. Mungu kama upo. Yaani unampa Mungu condition afanye kama unavyotaka. Na tunapozungumza kumjaribu Mungu sio kuuliza swali. Mungu anasema tuhojiane. Unaweza kumuuliza swali unataka kuelewa, hiyo sio kumjaribu Bwana, si ndio? Lakini kumjaribu Bwana unajua kabisa Mungu yupo. Lakini eti unamwambia Mungu kama upo fanya jambo fulani. Au mwingine anasema nitaamini tu nikiona muujiza fulani. Yaani nitamwamini mtumishi Baraka kama nitaona kipofu anaona. Kwa hiyo yeye biriki kipofu aone ndipo aniamini. Na bahati mbaya hamwamini Mungu, ananiamini mimi alivyo mjinga. Kwa sababu mimi niko hapa ni mtumishi tu, na mimi ninakuelekeza wa kumwamini ni Yesu, sio mimi. Kwa sababu mtego leo mtumishi wa Mungu Dastan, wachungaji wengi wanaaminiwa kuliko hata Yesu anayemtumikia. Yaani washirika wanawategemea wachungaji. Hawezi kuabudu bila mchungaji asipokuwepo na kuambia, yani ibada haiendi. Usiku wa manane akiota ndoto baya ni simu tu na anandoa. Baba, nimeota hivi na hivi, baba naomba maombi. Hawezi kuomba mwenyewe. Anaishi na mtu mwenye maombi, lakini anaona mchungaji ni bora kuliko huyu. Watumishi leo wamegeuzwa sanamu. Wanaabudiwa baba, wanainama na kuinuka, baba. Akisema hivi hata kama ni kinyume cha neno, baba tunafanya. Ndio maana niliwaonya hata kanisa hapa kanisa la Bwana. Nikawaonya kabisa, niliwaonya nikasema hivi, asiwepo mtu yeyote hapa ambaye pengine mwenzake anamwelekeza kitu chema, lakini anasema mimi sitaamini mpaka mchungaji atakaposema. Sikiliza, nenda kwenye maandiko watafute wana wa Beroya. Kina Paulo walipokuwa wanahubiri wakasema, ngoja tuyachunguze maandiko. Wanasema wakafunua, wakaangalia, wakasema walipojua ni kweli wakaamini. Tunaamini kwa sababu tumechunguza neno, sio tumesikia kwa mchungaji. Kwa sababu neno linasema tunaamini. Kwa sababu mchungaji naye ni mwanadamu, anaweza akakupotosha. Na ujinga wetu ndo mtaji wa shetani. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Yaani shetani anatendea kazi ujinga wako. Ukiona kuna jambo umekwama, kuna ujinga unao. Shetani anautumia huu, amekufunga hivi. Kumlazimisha Mungu athibitishe uwepo wake ni kumjaribu nani? Mathayo sura ya 4 mstari wa 7. Tuanzie mstari wa 6.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huyu ni shetani. Kumbuka hayo maandiko aliyoyasema yameandikwa kabisa. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Mpuzi kabisa shetani. Ndio maana umelimaliza kanisa kwa sababu unakuja kwa maana imeandikwa, watu wanaamini. Unajua shetani nalo limevaa kanzu, limevaa suti. Ndio maana Yesu anasema mtawatambua kwa matunda. Siku hizi shetani ni mstaarabu. Mimi nimeishi Dar es Salaam. Wezi siku hizi sio machokola. Mwizi anakuja amevaa suti kama mtumishi Samson. Kwa hiyo usije ukatembea tu kasema yule ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ameshika mic, au yule ni mtumishi wa Mungu kwa sababu havai kimini au havai modo. Lazima uyachunguze matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Yaangalie matunda. Usiambiwe ambiwe tu ni mtumishi wa Maandiko anasema maana shetani naye hujigeuza kama malaika wa, naye anasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, twende mbinguni, tuache dhambi, lakini hakwambii dhambi gani. Yaani anazungumza kwa mafumbo. Yesu anakupenda, muamini Mungu, tuache dhambi, ila hakufundishi dhambi fulani ni dhambi. Kwa hiyo shetani linasema imeandikwa. Kwa hiyo hata shetani anapokuja anakuambia imeandikwa mtumishi, lakini unagundua hakuna matunda ya Roho ndani yake, ufahamu huyo ni mtumishi fake. Amen. Jamani, amina. Haya, mstari wa 7 Yesu anasemaje? Yesu akamwambia tena imeandikwa, na yeye anamjibu kwa neno. Kumbe shetani anapigwa kwa neno. Anaposema neno na sisi tunasema neno. Kama wachawi wanaloga kwa neno, na sisi tunakuja kwenye madhabahu ya Bwana tunatamka neno kutangua walioyasema. Hiyo ndio kanuni ya ulimwengu wa roho. Ukielewa maana ya yule akida alivyosema, alimwambia Yesu, sema neno moja tu na mtumishi wangu atapona. Yaani neno la Mungu linapita, linasafiri masafa. Mimi nina uwezo wa kuamrisha jambo Marekani sasa hivi, ulimwengu wa roho, ikawa kwa neno. Neno la Mungu ni hatari kuliko bomu la nuclear. Achana na hizi nchi ambazo zinajivunia nuclear na nini. Sisi tuna mabomu ya nuclear ulimwengu wa roho. Tunayasema tu yanakuwa. Kama Mungu angekufunulia ulimwengu wa roho, ile saa ambayo tunakuja hapa madhabahuni kuomba usiku ama jioni, tunatamka na kuambia huwa ni mabomu ti, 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 yanashuka mpaka gambo shikuzimu. Shetani anatuogopa kuliko unavyodhani, lakini anamwogopa mtakatifu. Hamuogopi mtu anayesali, hamuogopi mtu anayeitwa mzee wa kanisa, anamwogopa mtu aliyejitenga na nani? Na dhambi, anayetii neno la nani? Unadhani shetani anamwogopa kila aliyebeba Biblia? Ndio maana kuna watu bado wanamvunja shetani, lakini yeye ndo anawavunja. Bado anawakalia usiku na kuambia amewaendesha kama fisi. Hadi wachungaji, maaskofu wanakaliwa. Na mimi ninaagiza kaliweni sana. Yaani shetani ongeza moto, kalia. Hao wenye vitambi kalia hivyo vitambi wazae. Siku na upepo humo za. Nakosa kitambi kufunga utaki, kuliongoza kanisa la Bwana katika utakatifu utaki. Mimi sijasema vitambi ni dhambi. Mimi ninatafuta bidii yenu katika Mungu iko wapi? Kwa sababu kimsingi mtu anayemtumikia Mungu kwa bidii na kwa nguvu hana maisha ya raha kama walionayo wachungaji hao. Kwa hiyo Yesu akamwambia usimjaribu Bwana Mungu. Unajua kwa nini alimwambia? Kwa sababu shetani alikuwa anajua kwamba anayemjaribu ni Mungu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu anachokijua. Ndio maana Yesu anamwambia usimjaribu Bwana Mungu. Kwa hiyo unapomlazimisha Mungu athibitishe uwepo wake, hapo unamjaribu. Namna ya tatu ya kumjaribu Mungu, kuendelea kutenda dhambi ukitegemea Mungu akuokoe. Yaani mtu anafanya dhambi kwa makusudi, halafu anasema Mungu atanisamehe tu, nitatubu tu. Si unajua sisi ni binadamu. Yaani unajua kabisa hii ni dhambi, halafu unaamua kusema Mungu atanisamehe. Au ni sawa sana mtu anasema Biblia inasema mtakunywa vitu vya kufisha vitawadhuru, nipeni sumu ninywe. Oh haleluya. Kaka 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 kaka. Reke keke keke. Anakunywa sumu. Nakwambia tutakuzika mchana na la kaka kaka yako na reke keke. Unamjaribu Bwana. Iliposema tutakunywa vitu vya kufisha haikuwa na maana tunywe kwa makusudi. Yaani ni sawa sawa na mimi niseme nina Mungu, I have God, niende nikalale hapo barabarani sasa, alafu kwa mamlaka ya jina la Yesu gari halitaweza kunigonga. Karabashatoria. Nakwambia gari litakuja litakukanyaga utumbo kule, kichwa kule kama Yezebeli. Usimjaribu Bwana. Ni kweli kuna mazingira tutapitia ambayo hatuyajui. Shetani anataka kutuua. Hapo ndipo mkono wa Bwana unatokea. Lakini tunajua kabisa kwamba hiki kitu ni kibaya, usikifanye, usizini.
Usiibe, usile rushwa. Unasema ni mara moja tu, Mungu atanisamee, Mungu ni wa huruma Bwana, tuko kwenye neema Bwana, ni mara moja tu kapombe. Kwanza nikinywa pombe ni mwili tunalewa, roho iko shwari. Nikizini ni mwili tunazini. Kahuni kakubwa. Usitende dhambi makusudi ukitegemea Mungu akuokoe. Usifanye jambo makusudi halafu natarajia mkono wa Bwana. Usimjaribu Bwana. Amen. Je, tunamjaribuje Mungu? Namna ya nne, kunungunika na kumlaumu Mungu. Manunguniko, malalamiko katika ndoa, katika maisha. Unatazama madhaifu ya mme wako, ya mke wako, nungunika tu, lalamika tu, nungunika tu. Na katika vitu ambavyo Mungu anavichukia ni manunguniko na malalamiko ndani ya mtu. Ni dhambi kubwa kama dhambi zingine. Ndio maana jambo la mwisho tutakalojifunza anasema wala tusinungunike kama wengine walivyo. Unaweza kadhani ni kitu kidogo tu. Jifunze kutazama mema, sio madhaifu. Yaani mtu yuko tayari kukodoa macho kwenye mambo manyonge tu kwa mwenzake. Kama wana wa Israeli, maandiko yanasema wakamnungunikia Musa. Kila mahali wakanungunika. Na bahati mbaya walipokuwa wananungunika, wanasema ni afadhali tungerudi tu Misri, ni afadhali tungefia kule, ni afadhali. Mungu anachukia manunguniko. Unapata shida, unapata changamoto, unasema oh, Mungu hanijali, Mungu ameniacha, Mungu hanipendi, angekuwa ananijali angenisaidia, angekuwa yuko na mimi angenisaidia. Mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usinungunike na kumlaumu Bwana. Jambo la tano la namna tunavyomjaribu Mungu, kutaka baraka za Mungu bila kumtii Mungu. Yaani mtu anataka mafanikio, anataka ulinzi, anataka amani, anataka kwenda mbinguni, lakini hataki kutii neno la Mungu na maelekezo yake. Unataka ubarikiwe, unataka ulindwe, unataka ufanikiwe, lakini hutaki kufuata maelekezo, hutaki kufuata mapenzi ya Mungu. Ukimuuliza kila mmoja hapa anasema, mtumishi, nataka kwenda mbinguni. Lakini muulize, je, unayafanya mapenzi ya Bwana? Hapo ndo kipengele kilipo. Mathayo 7:21 anasema, si kila niambiaye Bwana Bwana atakayeuona ufalme wa nani, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nani? Afanyaye mapenzi sio ya kwako, ya mume wako, ya baba yako wa kiroho, mchungaji, padri au shehe. Anataka ufanye mapenzi ya nani? Ina maana utii, hata kama jambo naliona gumu, ila umethibitisha ni Mungu amekwambia acha ya dunia, acha mapambo, acha mavazi ya kikahaba, tii kama Ibrahimu alivyotii pasipo kuuliza uliza. Yani tukishamthibitisha huyu Mungu, sisi kazi yetu ni kusema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, yes God, yes oh Lord. Yani hiyo ndio kauli yetu, maana sisi ni watumwa na yeye ni Bwana. Siku zote mtumwa anasema yes oh Lord, anasema ndiyo, ndiyo. Ulishaona mtumwa anamfundisha bosi wake kazi, anaelekezwa nisaidie kuosha hizo gumboot, anasema lakini bosi ningeziosha baadaye. You have to do according to the way Jesus is instructing you. Fanya kama jinsi Mungu anavyokuelekeza. Na wengi ndio tunachengana na baraka za Mungu. Watu tunataka kubarikiwa, watu tunataka wachawi wasitukalie, watu tunataka kuona Mungu akituinua, tunataka kwenda mbinguni. Lakini sasa kutii neno la Mungu. Anasema katika Mathayo 7:24, asikiaye neno langu na kulifanya amefananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Yakobo 2 anasema tusiwe wasikiaji wa saa. Mbona wewe ni msikiaji msahaulifu? Tumejifunza mangapi hapa? Tunarudia vitu vile vile, tunazungumza mambo yale yale, lakini unarudi kule kule. Leo na moto, kesho umepoa. Leo tunakuona na deki, kesho kutwa hamna. Usimjaribu Bwana. Amen. Usitake baraka za Mungu wakati hutaki kutii neno la Mungu, wakati hutaki kufuata maelekezo ya Bwana, wakati hutaki kufuata njia hii ya utakatifu. Jambo la sita, je, tunamjaribuje Mungu? Kutamani maisha ya dhambi, yaani kurudi Misri. Umeshatolewa Misri, lakini bado unatamani maisha ya Misri. Si uliona wana wa Israeli kila mahali walikuwa wanasema bora turudi wapi? Na unaona katika Hesabu ile 14 na mstari wake wa 4 wanasema na tumchague mmoja wetu atuongoze turudi wapi? Bora nirudi nilikotoka, bora kanisa nililotoka halinibani kama hili, lina masharti mengi, lina mambo mengi, na wakicheza nitapotea hivi karibuni. Ulianza vema na sisi, unasema kabisa hii ndiyo Injili, huyu ndiyo Yesu. Yaani nilikuwa namtafuta Yesu nimempata, lakini sasa bidii yako imeondoka na hata sasa unataka kurudi Misri.
Wana wa Israeli walitamani maisha ya dhamani ya dhambi, wakataka kurudi Misri. Unaweza usirudi Misri kimwili, lakini umesharudi Misri moyoni. Mungu anapotutoa Misri, anataka tutoke mazima mazima. Wana wa Israeli walikuwa wameshatoka Misri, lakini walikuwa wanatamani nyama za Misri. Mwanamke ameshaacha kujipamba, lakini anapoona mwanamke mwenzie amejipamba anamtamani. Hashabiki mpira, ila anaposikia Simba imeshinda anashabikia moyoni. Tuna watumishi hao makanisani. Yaani yeye tuko hapa, kipindi hiki ni kombe la dunia, kuna timu anayo, yuko hapa na timu ameshajiwekea kabisa. Ndiyo hatumuoni anaenda kibanda umiza, hatumuoni na wala utamuona. Na kila siku tunaye hapa saa 1 jioni kwenye darasa la Biblia, hata leo yupo. Lakini mpira unapoisha, nakwambia atajipitisha mahali tu asikie story wanazoongea, bwana leo tumekandamiza. Alafu akishasikia sasa tumeshinda, akisikia amefungwa siku hiyo, hata mke wake anaenda kumuuliza umekuwaje? Moyoni, Misri moyoni. Ametoka Misri kimwili, lakini Misri haijatoka moyoni mwake. Amevaa gauni refu, lakini bado anatamani vimini moyoni mwake. Huenda tuna mtu hapa amevaa suruali kubwa, lakini kila saa anajiangalia anatamani vimodo. Tunaweza tukawa na watu hawa. Yaani amefungwa tu kwa sheria, basi tu wanione nipo, wanione na mimi nimevaa, ila kimsingi hajaamua kuvaa. Wewe hauna tofauti na walio Misri. Usitamani maisha ya zamani ya dhambi, yaani kurudi Misri moyoni. Kuna mtu mwingine, kuna nyakati anapitia, kuna maisha anapitia, halafu utamsikia moyoni mwake anazungumza, anasema, yaani bora maisha yangu ya zamani, bora yale maisha yangu kabla sijaokoka yalikuwa mazuri. Ndugu zangu, tusitamani maisha ya zamani ya dhambi. Amen. Jambo lingine la kumjaribu Bwana la saba ni kumpangia Mungu cha kufanya au kumfundisha Mungu jinsi ya kufanya kazi. Unajua Mungu ndo mfinyanzi wako, yeye ndo anajua kazi zinatakiwa kufanyweje. Sasa kuna saa mwanadamu anamfundisha Mungu cha kufanya. Kwa mfano, mtu anamwambia Mungu akifanya hivi ndipo nitamwamini. Mungu ukinijibu kwa njia hii au kwa ndoto, yaani unamwekea kabisa Mungu mipaka. Ndio maana kuna namna Mungu huwa anatujibu, ila sisi hatujawahi jua kama ametujibu, kwa sababu alikuja kinyume cha matarajio yetu. Na ndicho kitu ambacho kiliwafunga Wayahudi. Yesu alipokuja kinyume cha matarajio yao hawakumwamini. Mpaka leo wanasubiri Yesu aje. Na bahati mbaya kuna Yesu watampokea kama Masihi, anaitwa Masihi Dajjal, mpinga Kristo. 666 atakuja, watamkaribisha miaka 3.5 kati ya ile miaka 7 watasema huyu ndiye, atatangaza amani, atawasaidia kusolve migogoro fulani, atawasaidia na kujenga hekalu litakaa sawa vizuri. Halafu baadaye sasa mwishoni ndo atawageuka, atafanya makufuru katika nyumba ya Bwana, ndio watajua kumbe hakuwa Masihi. Mambo yaliyoko mbele yako mwanadamu ungejua, ungeishi sana vizuri na Bwana. Tatizo hatujui nyakati za kujiliwa kwetu, tunatembea tu kama vipofu. Yaani mtu unapomwambia Yesu anarudi, anasema akikaribia kuja nitaokoka. Hii dunia inakwenda kuingia kwenye kilio cha ajabu. Mtu wa Mungu, utaaibika, utalia. Na jinsi ulivyokuwa unakuja na Biblia hapa kanisani kila siku, alafu unawacha wale wapagani unawacheka, nakwambia siku hiyo watakucheka, watasema na umekuwa mjinga kama sisi. Aise, mimi ninapofikiria hivyo ninatamani lisiweko neno litakalonifanya nishindwe kumuona Mungu. Hebu fikiria mtu wa Mungu, tunapoteza muda kiasi gani? Tunafunga, tunakesha, tumejinyima mangapi? Ni bora tuamue tu kufanya dhambi sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Usimpangie Mungu cha kufanya, usimfundishe Mungu kazi. Yaani Mungu ukinijibu hivi, ukinipa gunia 5, you are just giving God a condition. You are conditioning God. Aliyekuumba, unamtengenezea wewe sasa ndo umemuumba Mungu wewe. Wewe sasa ndo Mungu wewe. Si unaona wale mabwana walivyomjaribu Mungu akatengeneza kandama, alafu akasema huyu ndo Mungu wako aliyekutoa Misri. Yaani ningekuwa mimi Mungu si vichwa vyao ningevizika wapi tu. Yaani nimewatoa, nimewafikisha pale. Nimepasua bahari ya Shamu, nimewapa na chakula wasichokijua. Alafu watu wanakuja kusimamisha lindama tu. Alafu sio kusimamisha tu na kuanza kuliabudu. Wanasema huyu ndo Mungu wako aliyekutoa Misri. Inatia hasira, ila Abiudi aliimba akasema, we Mungu unastahili cheo hicho. Yaani kuna saa unaitazama dunia unasema kwa hili mimi nisingevumilia. Unakuta mume na mume wameoana, mume na mume wameoana, mke na mke wameoana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimpangie Mungu cha kufanya. Amen.
Tumejifunza kwenye Ibrania kule 3:19, naomba nisome. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ina maana kimsingi tumekuja kuona kumjaribu Mungu ni kutokuamini. Lakini pia tukija kuangalia mambo yale yote tunayozungumza yaliwafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani, yaani kutamani mabaya, kuabudu sanamu, uasherati na kumjaribu Mungu. Haya yote yanakuja kufungwa kwenye kitu kimoja kinachoitwa kutokumwamini nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokuamini sio kusema hayupo. Kutokuamini sio kusema kwamba Mungu, usije ukadhani labda tunaposema kutokuamini labda ni kumkana Bwana. Hapana, bali ni kushindwa kumtegemea Mungu kikamilifu. Yaani kukataa kumtii Mungu kile anachokisema, kushindwa kushika ahadi za Mungu hadi mwisho. Ndiyo maana ya kutokuamini. Ebrania anasema walishindwa kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao, au pengine kwa sababu neno walilolisikia halikuchangamana na imani. Ina maana walikosa utii, walishindwa kumtegemea Mungu kikamilifu, walishindwa kushika ahadi za Mungu hadi mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali utaona katika Yakobo maandiko yanasema wewe unaamini ya kwamba Mungu yupo, hata shetani au hata mashetani yanaamini na kutetemeka. Ndio maana ninakwambia ya kwamba tunapozungumza hapa kutokumwamini Mungu, si kusema Mungu hayupo, kwa sababu wana wa Israeli waliamini Mungu kabisa yupo, lakini walishindwa kutii maagizo ya Bwana, maelekezo ya Mungu, wakashindwa kumtegemea Mungu kikamilifu. Yaani kwa mfano ni kama tunavyojifunza kwamba Mungu anasema acha dhambi fulani, lakini mtu anasema ndani ya moyo wake siwezi kuacha dhambi hii. Tunajifunza kabisa hapa, anaamini kabisa Mungu yupo, lakini sasa Mungu anapokuja kumuonya na kumkemea kwa habari ya dhambi fulani, moyoni mwake anajisemesha siwezi kuacha dhambi hii, siwezi kuacha uongo huu. Kwa hiyo kutokuamini ni kunung'unika au kutawaliwa na hofu na mashaka licha ya Mungu kujidhihirisha kwako. Imani ya kweli inazaa utii. Sema imani ya kweli inazaa utii. Unaposema unamwamini Mungu, imani hiyo inaambatana na utii. Ndio maana maandiko yanasema katika Yakobo, imani pasipo matendo imefanya nini? Hata shetani anamwamini Mungu, lakini hatendi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata waganga wanaamini Mungu yupo, lakini hawatendi yale Mungu anayotaka. Lakini imani ya kweli inazaa utii. Si kwamba wana wa Israeli walikuwa waamini kwamba Mungu hayupo. Walikuwa wanajua kabisa Mungu yupo, lakini imani yao ilikosa utii kwa neno la Mungu. Tukisema imani ya kweli huzaa utii, tunasema pia kwamba kutokuamini huzaa kutokutii. Kutokuamini huzaa kutokutii. Ina maana tukikuona wewe hautii neno la Bwana, tunajua hauna imani ya kweli ya Mungu ndani. Kwa sababu mtu mwenye imani ya Mungu lazima atii kile Mungu anachofanya nini? Anachokisema. Imani ya kweli haioni mashaka, hainunguniki wala kulalamika. Wangapi walishasoma habari za mtu mmoja anaitwa Tomaso Pacha? Tomaso Pacha wenzake walikuja kumweleza ya kwamba Yesu amekuja, tumemuona. Yule Tomaso akasema, mimi sitaweza kuamini mpaka nione na nishike, nimshike. Alafu Yesu anakuja anazungumza. Ngoja nikupeleke hapo. Yohana sura ya 20, tuanzie mstari wa 24. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemuona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Tomaso yule yule aliyetembea na Yesu anasema hata amini mpaka amshike Yesu. Mstari wa 26, basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Ukiangalia hapo huo mstari, Una alama ya kushangaa. Yaani Tomaso alishangaa akasema, ole wangu mimi ambaye sikuwa ninamwamini mpaka nishike. Anathibitisha kumbe ni Mungu mwenyewe, kumbe ndo Bwana wangu. 29 sasa Yesu anamalizia. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki. Anasema umenisadiki kwa sababu umefanya nini? Umeniona. Waheri wale wasioona wakasadiki. Wanaheri wale wasioona wakafanya nini? Yaani imani ya Yesu haisubiri tuone, haisubiri muujiza utokee, haisemi Mungu fanya kwanza ishara ndipo nitakuamini. Imani ya kweli ya Yesu, imani ya kweli ya Ibrahimu inaamini hata kabla haijaona. Maandiko yanasema Ibrahimu kwa kuiona ile ahadi alimwamini Mungu, ingawa alikufa kabla hajaipokea ile ahadi na kuishuhudia kwa macho yake, lakini aliamini kana kwamba imekwisha kuwa. Imani ya shetani ni kinyume cha Mungu. Ngoja nikueleze imani ya shetani kidogo. Wakorintho wa pili ile sura ya 5. Hebu tusome pamoja mstari wa 7 ambao uko kwenye mabano. Maandiko yanasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Aha, kumbe imani ni nini? Imani haioni kwanza. Imani inaona kabla jambo halijatokea. Haisemi ya kwamba nione kwanza ndipo nitaamini. Na hapa ndipo watu wengi wao wanasema ninamwamini Mungu, lakini ukweli ni kwamba hawamwamini Mungu, kwa sababu Mungu anaposema bado wana mashaka, wanalalamika, wananungunika, wanasema ngoja nisubiri nione kwanza. Kwenye imani hii ya kweli ya Bwana tunaamini kabla hatujaona, maana tunaenenda kwa imani. Tunaingia Yerusalemu mpya na ile Kanani kwa imani. Bwana amesema, ametupa ile nchi na sisi tunaenda kwa imani. Hebu tuibebe imani ya Kalebu. Maandiko yanasema Mungu aliiona imani ya Kalebu, aliona ndani ya Kalebu kuna roho nyingine, kwa sababu wale wapelelezi 10 waliona majitu, lakini Kalebu mwenyewe anasema msiogope, tutashinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini? Imani ya kweli haioni mashaka, hainunguniki, haisubiri ione ndipo iamini. Tunaamini kabla ya kuona. Ndio maana manabii wa uongo wanatanguliza miujiza kwanza. Na unaona wana wa Israeli walifanyiwa miujiza mingapi, lakini hawakumwamini Mungu bado. Ndio maana nimekuambia muujiza hujengi imani ndani yako. Imani huja kwa kusikia neno la nani? La Bwana. Tunaposikia neno la Bwana hivi anavyotuonya, anavyotufundisha, anavyotuelekeza, tunaamini ya kwamba ni yeye, halafu tunatii sasa ili tuweze kuvuna baraka za Mungu. Hebu ngoja nikupe ishara chache au dalili za kutokuamini ndani ya mtu. Dalili za kutokuamini ndani ya mtu. Dalili za kutokuamini ndani ya mtu. Yaani mtu anaweza akawa anaonekana kuwa mtu wa Mungu kabisa, anahudhuria ibada, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini yanapoonekana mambo haya ndani yake ni ishara ya kutokuamini. Jambo la kwanza, hofu kutawala ndani ya mtu. Pale mtu anapotawaliwa na hofu, yaani mtu anaona tatizo kuwa kubwa kuliko Mungu. Anapokutana na changamoto, anaiona changamoto kuwa kubwa, hofu inamtawala, anasahau kwamba Mungu amemwahidi yuko pamoja naye. Maandiko anasema Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya ujasiri na nguvu na upendo. Ndio maana anasema bali waoga na wasioamini, kwa sababu hofu inaambatana na kutoamini. Amen. Kwa hiyo pale unapoona unatawaliwa na hofu kwa sababu umeona tatizo kuwa ni kubwa kuliko Mungu, basi ufahamu ni ishara ya kutokuamini ndani yako. Ishara ya pili ni kunungunika kila mara, manunguniko. Kama jinsi wana wa Israeli, afadhali turudi Misri, afadhali nisingekuwa nimeokoka, afadhali kumbe ningekuwa nimeolewa na fulani, afadhali kumbe ningekuwa nafanya kazi fulani, afadhali, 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 ningejua, ningejua. Sisi tuliomwamini Mungu hatutembei na ningejua, kwa sababu tuna hakika ndoa tulionayo sasa ni Mungu alitupa. Wokovu tulionao sasa ni wa Bwana. Maisha tulionayo sasa ni ya Bwana. Lakini zaidi tunatumaini ya kwamba hatutakuwa kama tulivyo leo, maana tuna Mungu mkuu kuliko yanayoonekana. Tusiishi maisha ya kunungunika, kulalamika, lalamika. Muamini Bwana aliyekuita. Amen.
Ishara nyingine ni kukosa utii wa neno la Mungu. Neno la Mungu linahubiriwa lakini wewe hautii kila ambacho Mungu anakuambia, ni ishara ya kutokuamini. Nimekuambia imani ya kweli huzaa nini? Utii. Ibrahimu alipoambiwa kamtoe Isaka mwanao, alienda. Hakuanza kuhoji ili iweje, nitapata nini? Alienda na Mungu akaiona imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze sana kuwa mtu ambaye unalitii neno la Mungu. Ishara nyingine ya kutokuamini, kukosa shukurani. Maandiko yanasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Hatujaona mahali popote wana wa Israeli wanamshukuru Mungu hata kwa kidogo alichowatendea, even acknowledging him. Yani hata kusema tu ku appreciate kwamba Mungu yupo, amewasaidia, amewavusha. Wao kila walipokutana na tatizo, manunguniko, malalamiko, manunguniko, malalamiko. Ila amesahau kitenge alichonunuliwa, ila amesahau kwamba anasaidiwaga mahitaji kila siku. Yani kwa kweli, yani kwa kweli, yani kwa kweli, muhasira huo, muhasira wenyewe wa kulisi wa ukoo. Nakwambia kikasirika, kifua kinajaa, anapumua tafikiri mtu mwenye pumu. Alafu mlokole huyo, alafu ili atulie mpaka mme wake yule yule aliyemkwaza aje ambembeleze. Basi mke wangu anasubiri yeye aombwe msamaha ingawa amekosea yeye. Jifunze kuwa mtu wa shukrani. Shukuru hata kwa mabaya, hata kwa mema. Mungu, asante hata kwa hili. Asante kwa kuwa linaniimarisha. Asante kwa kuwa umeniamini, na mimi nitasimama, maana umeniamini. Nitasimama katika zamu yangu. Sitatazama kuchekwa huku, kusimangwa huku. Maisha haya ninajua ni ya muda, nina maisha bora. Asante Yesu kwa kuwa umeniandalia maisha bora Yerusalemu. Hata kama nisipopata nyumba hapa duniani, hata kama nisipokuwa na biashara nzuri, lakini ninajua huko kwako Bwana sitakuwa kama nilivyo hapa duniani. Ishara nyingine ya kutokuamini, moyo mgumu wa kutokutaka maonyo. Kule Ibrania anatuonya, angalieni ndugu zangu, usiweko moyo mgumu wa kutokumwamini Mungu na kujitenga mbali na dhambi. Maandiko yanasema tuonyane kila siku, kila siku tuonyane, turekebishane, tuambiane wazi, tusifichane. Na huu ndio upendo wa Mungu, kwa sababu Biblia hii yote imebeba maonyo ya Mungu kwa ajili yetu. Ndio maana Mungu anasema tusifanye kama wao walivyofanya, ili tusije tukaangamia. Jambo la mwisho, kuishi bila kumtegemea Mungu ni ishara au dalili ya kutokumwamini Mungu. Maisha bila kumtegemea Mungu. Unasema una Mungu, lakini unafanya maamuzi bila kumshirikisha Mungu. Unaamua kivyako vyako tu, unapanga mipango yako bila hata kumshii Bwana, bila hata kumtanguliza Bwana. Katika Yakobo anasema ole wenu nyie mnaosema kesho tutaamka na kufanya hivi na kufanya hivi, badala ya kusema Bwana akipenda. Unapanga kana kwamba wewe ndiye Mungu. Hakuna aijuae kesho. Ndugu zangu, tusimjaribu Bwana, lakini usiweko kati yetu moyo wa kutokumwamini Mungu kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Bwana Yesu atubariki. Kama liko jambo Bwana amekusaidia mchana wa leo, hebu nenda mbele zake umshukuru Mungu. Na zaidi, kama liko jambo umeona Mungu amekusemesha, hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa jina lako Kristo. Ninakuja kwako Mfalme nikijua mimi ni dhaifu, mimi mwanadamu ninayeshupaza moyo, niliyeufanya moyo wangu kuwa mgumu. Na tena unasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Nami nimekuwa mwanadamu mgumu mithili ya Farao, e Bwana, ambayo unanielekeza, unanisaidia, lakini sitii neno lako. Umenionya mchana na jioni ya leo ya kwamba usiweko ndani yangu moyo mgumu utakaosababisha nisikuamini, hatimaye nikajitenga mbali na wewe. Yesu Kristo, yamkini nimekosa imani mbele zako, nami ninakuja kwako Mfalme, damu yako initakase, damu yako inioshe, damu yako inisafishe Bwana. Ninatamani kuwa mkamilifu, maana nimejifunza kwa mfano na vitendo kwa wana wa Israeli. Bwana, kumbe uliyaruhusu hayo ili yanifundishe na kunielekeza, naam, ili Bwana nisije nikatenda yayo hayo nami nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa jina lako Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yangu kama mtumishi wako na kwa ajili ya kanisa lako lote. E Mfalme wa Nazareti, yamkini kwa namna tulidhani tunakuamini, maana kumbe hata shetani anakuamini. Lakini kumbe Bwana, ile imani ya kweli ya matendo, ya kutii neno lako, ya kufuata Sheria zako naam haimo ndani yetu. Bwana, umeipima mioyo yetu na kujua ya kwamba sisi ni wanadamu wenye shingo ngumu. Kwa jina lako Bwana uturehemu, Bwana ututakase, Bwana utusafishe. Damu yako Mungu ipite katikati ya mioyo yetu, akili zetu, nia zetu, e Bwana, ikitusafisha sana mapenzi yako katika jina lako Kristo. Yamkini tulikujaribu, nilikujaribu kwa namna moja ama nyingine, kwa kujua ama kwa kutokujua. Nilizani ni kawaida, lakini kumbe Bwana uliniona kama mtu anayekujaribu. E Bwana unisamehe. Sijui nimekujaribu mara ngapi, yamkini ni zaidi ya mara 10, yamkini e Bwana ni chini ya hapo, lakini ninachojua Bwana unirehemu, unitakase, unirehemu, unisafishe, unitakase. Nililalamika, nilinungunika nilipokutana na changamoto, sikukutazama wewe uliye mkubwa kuliko changamoto. Yesu nitakase, Yesu nisafishe. Yaseme maneno hayo kimaanisha ndani yako, maana jinsi unavyoomba ndivyo Mungu anavyokusaidia. Kumbuka namna unavyomweleza Bwana. Bwana anapima moyo wako. Bwana angalii kile unachokisema ndani ya moyo, ndani ya kinywa chako. Anatazama ukiri na majuto ndani ya moyo wako. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina lako mfalme wa utukufu, kwa jina lako Bwana utusaidie, Bwana utuwezeshe. Hatutamani kuwa kama wale wapelelezi 10 waliotazama majitu, wanasema wakajiona kuwa kama mapanzi. Sisi tunautaka ule moyo wa Kalebu ambao ulisema ndani yake, uliona roho nyingine, ile roho ya kutokutazama yanayoonekana, roho ya kukutii, roho ya kukuamini ya kwamba wewe ni Bwana uliyefanya makubwa kwa mapigo yale, kwa bahari ya Shamu kupasuka, kwa chakula kile na ishara zile ulizozifanya. E Bwana, nami nipe moyo kukuamini, nipe moyo wa ushujaa, hata kama sijaona, hata kabla sijaona, hata kabla sijaona ikitokea, inaomba nipe neema ya kuona kama imetokea. Inaitamani ile imani ya Ibrahimu kwa jina lako, kama wanafunzi wako walivyoomba ya kwamba Bwana utuongezee imani. Zaidi ya yote Bwana, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana unazidi kutufundisha. Ninauona upendo wako juu ya kanisa, maana Mungu umetupenda kuliko kawaida. Ninaomba Bwana ukazidi kufanya bidii ya kulifundisha kanisa lako. Nami kama mtumishi wako nimekuomba neno moja, ya kwamba Bwana Yesu unifanye nikujue. Ninaombi moja kama la Musa, ya kwamba Bwana unijulishe njia zako. Nami ninaomba tena, nikisha kuzijua njia zako Bwana unionyeshe utukufu wako, maana siwezi kuona utukufu wako kabla sijazijua njia zako. Yesu Kristo, unasema katika Zaburi ya 139 ya kwamba Bwana uiangalie moyo wangu, uangalie moyo wangu, uchunguze kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, na Bwana uniongoze kwa njia ya milele. Yamkini kuna njia inayoona kuwa sawa machoni pangu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Bwana unisaidie, Bwana uniwezeshe, kwa jina lako Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfalme utukufu, tusaidie kanisa lako. Neema yako Bwana itembee na sisi, na zaidi naliombea kanisa lako, utupe umoja, utupe upendo, utupe amani na ushirika wa pamoja. E Bwana, ninatamani kuona kila mmoja akitembea katika mapenzi yako, na zaidi Mungu akikutii wewe na neno lako, kwa jina lako Kristo. Ninakataa kurudi nyuma kwa jina la Yesu. Ninamkataa shetani aliyejipanga kuwavuta. Naam, akiwako yoyote ambaye amekusudiwa kuvutwa na shetani, Bwana ukamvute, maana unasema mtu haji kwako asipovutwa na Baba. Ndivyo Yesu katuvute kwako, maana tumekukimbilia wewe ili tusaibike milele. Hatutamani kuaibika milele, bali tunatamani kupata furaha ya milele sawasawa na nguvu zako, kwa jina lako Mfalme Mkuu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo tumeomba tukiamini, sema amen.